Excellency, sisi tukiwa hapa tunakuwa very careful hata tukiwa na IG, kwa sababu huyu IG na wengine kwa Nyeri hapa walitupatia bibi zetu. So tukiwa hapa sisi ni tuko udhoniwa, we are very careful vile tuna behave. Kwa hivyo nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. May the soul of mzee wetu rest in peace, and may the seeds that he has planted in this region and his family and his community, may it continue flourishing. And I wish the family God's blessings and God's grace. Asante sana, tukaribishe Mheshimiwa Ichung'wah na makofi.
Asante sana waziri, Mheshimiwa Rais, the House of Clergy, familia ya mzee baba yetu Baba Kirosho Kanja, Inspector General wetu na wananchi wote hamjambo. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini kwanza unikubalie vile Mheshimiwa Murkomen amesema, sababu nikiwa hapa ni kweli niko udhoni, na ni udhoni ya kweli, sababu huyu mzee tunayempumzisha baba yake na baba ya my father in law are brothers. Kwa hivyo IG Kanja in a way pia ni ndugu yangu ama my brother in law, na rais nasema hivyo ili wale polisi wako hapa wasikie, ili wakijaribu kunishika wajue IG ni my cousin ama my brother in law in a way. Wasinisumbue sana wakati nakimbia kwa barabara, huwa nakimbia nikikimbia kazini. Lakini niseme pole sana kwa hii familia. Kama nilivyosema ni familia yetu pia na mashemeji wangu. Na zaidi ya hayo, juzi wakati mwezi uliopita nilimpoteza baba yangu mzazi IG Kanja na familia yao walitembea kwetu nyumbani kunifariji na hata wakaja mazishi ya mzee. Na pia wakati tumempoteza mzee, wakati ya IG aliniambia last week, na tulikuwa pia the same week tumempoteza kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, kaambiana na IG tukimaliza kupumzisha mzee Raila, pia tutaungana na familia yake kuja kumsindikisha mzee. Na kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema na awape jamii yake, wajane wake wawili, watoto wake, wajukuu wake nguvu ya kuweza kuendelea na maisha. Najua ni mambo magumu. IG, hata ukiwa Inspector General wa polisi, you have to be strong, na nilikuambia hivyo last week, because you are a leader and you have to be strong for your family, for your mothers, for your siblings and the entire Kirosho family. Lakini najua bado utahisi ule uchungu wa kumpoteza baba yako, na tutawaombea nyinyi wote baraka za Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuendelea na maisha, hata mkuwa na baba, na tuombe Mungu awe nanyi siku zinazotufuata. La pili, Your Excellency, ni upitie Matanya hapo kwa shopping center uone barabara inajengwa hapo. Mimi nataka nikushauri sababu mimi ni rafiki yako. Huyu Kiunjuri nikija aliniambia niende ni land kwa airstrip Nanyuki. Kumbe alikuwa na mpango wewe ukuje hapa karibu ili uondoe atipaa ya shule itetemeke, uambiwe ujenge shule. Sasa nataka nikushauri hapo Matanya kuna primary school ingine inaitwa Matanya Primary School. Ukipitia hapo next time ukija hata hiyo utajenga, sababu atasema paa imetetemeka. La mwisho ni mpongeze Bishop wetu, Bishop Mureithi, sababu kwa mahubiri yako umetuambia vizuri na nilikusikiza kwa makini sana, na ukasema wanenaji wa serikali tuwe na mtindo wa kuambia Wakenya ukweli. Na mimi huwa saa ingine naingia kwa matatizo sana Bishop, sababu mimi ni mshirika wa kanisa la PCEA. Na sisi washirika wa PCEA kama Waanglikana huwa tunasema tuseme ukweli vile ulivyo. Na saa ingine tukiwa viongozi Ama tukisema kwa niaba ya serikali huwa hatuaminiki. Ningekuomba Bishop, kanisa mtusaidie kunena na kusema mambo yaliyoko ya ukweli. Na nisisema hivyo in the backdrop ya yale mambo ninayoona yakiendelea Kenya. Bishop, ukikumbuka mwaka uliopita 2024 tulipata matatizo wakati wa protests ya finance bill, na tulijaribu sana kusema ukweli vile ulivyokuwa, mpaka tukarekebisha ile bill, tukatoa yale mambo ambayo Wakenya walisema wakati wa public participation hawataki. Wakati tulisema hayo na tukayaondoa, kuondoa kitu imeandikwa kwa bill yote ya bunge unafanya amendment. Tukaambiwa don't amend, reject. Yale mazuri yalikuwa kwa ile bill wakati rais hakuitia sahihi, yote yakapotea, na ndio sababu mmeona tumechelewa kwa utendakazi wa hizo barabara. Mzee Kaparo anaongea ya Doldol, hiyo ingine ya Rumuruti na barabara zingine nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sababu tulipoteza bill ambayo wakati ule ingeweza kutusaidia kuokota ushuru ya kutosha kuendesha maendeleo yetu. Na baadaye wakati tulirekebisha, tukaikatakata ile bill ikakuwa bills 4, tukapitisha. Ndio maana leo hii mmesikia Mheshimiwa Kiunjuri akisema Tuesday barabara zitakuwa kwa gazeti, advertised for construction. Bishop, nimeomba mtusaidie kama kanisa, because we have a culture of misinformation and disinformation that is destroying the fabric of our nation. Last week, Your Excellency, you assented to 8 bills that are now acts of parliament. Among those bills were 2 land amendment bills. One of those bills was sponsored by the member for Ruiru, Mheshimiwa King'ara, protecting public land, to say that all public land, that is any land that is alienated for public use, must be titled, and that title either registered in the name of the county government or in the PS National Treasury's name. Ile bill ingine ya National Lands Commission Amendment ilikuwa pia ipee watu ambao wamekuwa na historical land injustices nafasi ya miaka ingine 5 warekebishiwe the historical land injustices. Mheshimiwa Rais, nimeona kwa mitandao ikisemekana uli assent bill ambayo inatoza ushuru freehold land. And I want to confirm to the country, there is no such bill that is levying taxes on our freehold land. What has been circulated on social media is fake news, Bishop. Pia rais anaambiwa alitia sahihi bill ambayo sasa itafanya watu wasisemezane kwa mitandao, the Computer Misuse and Cybercrimes Act or Amendment Bill. Bishop, the truth is the Computer Misuse and Cybercrimes Act was assented to by President Uhuru Kenyatta in May of 2018. The provisions of Section 27, which I saw even a judge of the High Court yesterday being misled by the culture of misinformation to suspend, were assented to by President Uhuru Kenyatta in 2018. The Bloggers Association of Kenya went to court in 2018. Justice Makau suspended those provisions. Upon hearing of the case, Justice Makau lifted that suspension and said all the provisions of that bill or that act were constitutional. Today, another judge of the High Court has been misled by that culture of misinformation and disinformation to suspend provisions of a bill that is fake on social media. Bishop, na ndio nilifurahi wakati nilisikia ukihubiri hapo mambo ya ukweli. Jana nimesikia viongozi wa kanisa wakikemea rais sababu ya kutia sahihi the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act of 2025. What is that act doing? The Amendment Act, sababu ni marekebisho ya ile sheria ya 2018, inalinda watoto wetu, inalinda kanisa, because the objectives of the bill, it was sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Mohammed, with three principal objectives. One, to stem the culture of recruiting young people into terrorism online. Two, to stem the culture of religious extremism and cultic behavior within our religious organizations. Three, to stem the growing culture of access to pornographic content by adults and our children. Bishop, sisi kama viongozi, wakati naibu wa rais alikuwa kwa ofisi ya Murkomen, tukapata janga la maafa na mauti huko Shakahola. Kila Mkenya aliuliza serikali iliyokuweko ya Rais Uhuru Kenyatta, IG aliyekuweko siku hiyo na DIG na DCI walikuwa wapi watu karibu 600 wakikufa huko Shakahola because of religious extremism? Hayo ndiyo mambo ya mwelekeza Mheshimiwa Daud to bring an amendment to the Cyber Crimes Act to stem the culture of religious extremism and cultic behavior. Bishop, I have spoken to psychologists myself and psychiatric doctors. Na kijana Atwoli is one of them. Na Rais, if there is a tragedy in this country, if there is an epidemic killing more young people today in this country, it is not HIV AIDS, it is not cancer, it is not diabetes, it is something called teenage depression. Our young people are suffering depression because of being terrorized online through cyberbullying. Bishop, that amendment bill sought to protect the children of Kenya from cyberbullying so that they do not commit suicide. The only amendment to Section 27 was adding 3 or 4 words that if your behavior online in cyberbullying is likely to cause somebody to commit suicide, you shall be guilty of an offense. Sasa Bishop, mimi nashindwa. Mbunge aliyoleta ile mjadala ama bill alikosea nani kulinda na kukinga watoto wa Kenya? Alikosea nani kukinga kanisa letu tusiwe na cultic behavior? The world over, Bishop, today in the United States of America, ChatGPT has been sanctioned by the government of America because of giving directions to a young person on how to commit suicide, and they have been sanctioned. But we are being told today, in Kenya, let us do nothing about it. Bishop, when I spoke to Honorable Daud Mohammed, he told me that in his research as he came up with that bill, he's a Muslim. Waislamu kama baba yetu hapa, na hakuwa Muislamu, lakini wazee rika yake walikuwa wanaoa mabibi wengi. Waislamu huoa mabibi wengi. They are allowed up to 4. But he told me the rates of divorce are very high. Why? Access to pornographic content. Mzee ako na simu ama laptop yake, anaangalia website za pornography.
Mtoto pia anapata ile simu anaangalia. There is nowhere, Your Excellency, in the world other than in Kenya where you can access a pornographic site with no sanction. That, Bishop, is what we are trying to save our country from. I can only pray that the church and all Kenyans of goodwill will support Parliament and support the government of Kenya to stem this bad behavior. Yeah, access to pornography, allow us to have laws that will protect the children of Kenya. Na nimesema hayo, Bishop, kama mzazi. Vile IG Kanja ametuambia, walizaliwa wakiwa kijana mmoja, mama mmoja na mama mwingine kijana na mmoja na wasichana tano tano. Mimi pia tulizaliwa vijana sita na wasichana sita. Baba yangu mzazi kama baba huyu wetu hapa alikuwa pia na mabibi zaidi ya moja, hata alikuwa na ex girlfriend alichunga hapo baadaye na akakuwa bibi yake watatu. Lakini yale mambo ambao hawa wazazi wametulea nayo, hatukuwa na access to pornography, hatukuwa na matusi ambayo tunaona yakitukanwa. Nyinyi kama viongozi wa kanisa, hawa viongozi wa kisiasa, wazazi wanatukanwa na watoto yao. Hayo mambo hayakuwa wakati wa hawa wazee. Sisi sasa ndio wazee, sisi sasa ndio viongozi, sisi ndio tutakaoelekeza watoto wetu vile wataishi miaka ya baadaye. Na ndio ningeuliza tafadhali, kanisa mtusaidie. Tusipoaminika sisi kama viongozi wa kisiasa, sababu unaona viongozi wa kisiasa, Bishop, saa ingine mtu anaongea hapa anatuhoka. Kutuhoka sijui ni nini na Kiswahili, anaropoka. Unaongea mpaka mambo ya waliotuacha. And I want to pray that may God forgive the governor for Nyeri. May God forgive him. May God forgive those who are celebrating when our nationalist and Pan-Africanist leader, Raila Odinga, was sick and mocking him, saying they are not viruses of bacteria. May God forgive them. May God give them the wisdom to weigh their words. May God notify them that they are mortal beings like all the rest of us. And for the time that we are serving, whether in the church, in our families, in positions of leadership, that we will serve in a way that makes our society better. Kwa hayo mengi, Bishop, sikutaka kuhubiri, lakini nimeomba tu kwa heshima kanisa litusaidie, ili sisi viongozi tunaposema ukweli, pia kanisa itusaidie kusema ukweli. Because if that culture or the disease of misinformation and disinformation can get to the judiciary and lead a judge to making pronouncements and giving orders based on a non-existent bill, the church also gets tempted, because probably it is a popular thing to do, to also condemn government for actions that are protecting the very fabric of our society and our nation. I can only pray that the truth will always protect us and stand with those of us who say it as it is. Kwa hayo mengi, nilipata heshima ya kumwalika ama kumuita kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa Rais, na nataka niulize watu wa Laikipia, mko tayari kumkaribisha rais? Muko tayari? Tuinuke tumkaribishe kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa Rais wetu wa tano. Karibu ongea na watu wako wa Laikipia.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni sana. Familia ya ndugu yetu Weston Kirosho Kanja, Mama Jedida, Mama Catherine, watoto wao wote wakiongozwa na Inspector General ama IG wetu, maaskofu wakiongozwa na askofu wetu Gerald Mureithi na wale maaskofu wengine wote, ndugu viongozi na watu wa Laikipia, Nyeri na watu wa Kenya mlio hapa, hamjambo? Moriega. Mimi kwanza naleta rambi.